Okay, mtazamaji wa Homeland TV, bado tunazidi kusonga mbele, bado tunazidi kukuonyesha kile ambacho wanafunzi wa sekondari ya Pamoja Ngabobo wanakifanya katika maeneo mbalimbali katika kata hii hapa ya Ngabobo. Wamefanya mengi sana siku ya leo, ikiwa basi ni siku ya mazingira, lakini kama tulivyokuambia kilele chake itakuwa ni siku ya kesho, siku ya Jumapili, ambapo ndio itakuwa kilele cha siku hii ya mazingira na kutakuwa kuna maadhimisho makubwa sana na mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea. Lakini kwa leo bado tunapita kila sehemu ambako wanafunzi hawa wameamua kujitoa na kuja kufanya kana ya kuhakikisha mazingira yanakuwa sawa. Wako waliofanya usafi, wako waliochimba vyoo, lakini hapa pia tumekuja kwenye nyumba ambayo wanafunzi hawa, baadhi ya wanafunzi hawa wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo wamekuja kwa ajili ya kuchimba choo na kumchimbia mzee huyu choo. Mimi ningependa tuongee kwanza na mzee wa boma hii, mzee wa familia hii, aweze kutuambia kwanza anajisikiaje, lakini pia atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia anajisikiaje siku ya leo wanafunzi hawa kuwepo hapa na kufanya jambo kubwa ambalo wanalifanya katika siku hii ya kwao ya mazingira. Karibu sana mzee. Karibu sana, unaweza ukajitambulisha ni nani?
Asante sana, mimi ni Mzee Larusa Mopel Molel, nakaa kijiji cha Ngabobo Oltepesi. Nashukuru sana watoto wajukuu wangu waliokuja kutusaidia sisi tukiwa wazee kuchimbia choo. Kama Mungu anampa sisi mafanikio ya namna hii, tunaombea Mungu hao watoto ya shule ya sekondari. Tukipata shule ingine kama hii, tunamshukuru Mungu, tunamwombea Mungu. Au madaktari nao mwanajeshi, Mungu abariki wote na kushika kalamu mzuri, Mungu abariki wote.
Asante sana mzee. Lakini pia umewabariki wengine wawe wanajeshi, wengine wawe madaktari. Ni jambo kubwa sana, umetoa baraka kwa wanafunzi hawa. Unadhani kwamba kwa nini mpaka wamekuja hapa, wamekuchagua wewe kwenye nyumba yako na kukuchimbia choo? Hali ya mazingira kwako kwanza ilikuwaje hapa nyumbani?
Hali ya mazingira wangu ni mimi nimeseeka, nimekazana kuchimba choo na mashimo matatu, lakini nimeshinda namna ya kuweka nguzo na mbao kwa ajili ya kuseka kwangu na unyonge naye.
Ugumu gani wanafunzi hao wamepitia kuanzia asubuhi? Wako hapa wamepambana kwa ajili ya kuchimba choo na kuweka mazingira masafi. Ugumu gani wamepitia na unawapongeza vipi wanafunzi hawa wa sekondari ya Pamoja Ngabobo?
Apongeza sana, maana Mungu amemsaidia kwa ajili amekuja kutusaidia sisi toka asubuhi mpaka sasa hivi jioni, na Mungu naombea Mungu kumbariki wao, aende afike salama na kulala salama, na Mungu na anambariki wao wote.
Okay. Asante sana babu. Tunashukuru sana.
Haya, tunashukuru na mimi sana.
Haya, mtazamaji wa Homeland TV, umemsikia babu mwenye boma hii hapa anapongeza na anafurahi kwa sababu anasema yeye hakuwa na nguvu tena, hakuwa na uwezo tena wa kumaliza kuweza kuchimba choo kikakamilika, lakini kupitia uongozi wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo, lakini pia kupitia wanafunzi wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo katika wiki hii hapa ya mazingira na kesho ikiwa ni kilele chake, kwa nguvu zao wameweza kumchimbia choo, na kama unavyokiona mtazamaji wa Homeland TV, ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na shule ya sekondari Pamoja Ngabobo. Niko na bibi pia hapa. Bibi karibu. So unaweza ukasogea bibi na wewe usalimie kidogo, utuambie furaha yako leo kwanza kwa kuchimbiwa choo. Kwanza bibi, kabla ya choo hiki hakijachimbwa, ulikuwa unapata adha gani? Ulikuwa unapata changamoto gani?
Yeah. Kang'as airoroki. Mimi Neema Larusa, nashukuru sana wajukuu zangu mmekuja kusaidia mimi choo kidogo, lakini nashukuru sana watoto wangu, tumefurahi kabisa. Napikia hata gelegele.
Hebu piga vigelegele kidogo.
Asante sana.
Asante. Asante bibi.
Mtazamaji, unaona jinsi gani furaha ilivyo katika kata hii hapa ya Ngabobo. Wanakijiji wamefurahi kwa sababu ya kile kilichofanywa na wanafunzi hawa, lakini uongozi mzima wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo. Niko na mwalimu hapa ambaye tulikuwa naye na anasimamia swala zima la mazingira kuanzia mwanzo. Tungependa mwalimu utuambie kwamba tunaona jitihada zimefanyika kuanzia asubuhi, wanafunzi wako maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri. Hebu tuambie kwanza ni sehemu ngapi ambazo zoezi hili la uchimbaji choo limeendelea, lakini pia ni kitu gani kimefanywa na wanafunzi hawa wa sekondari ya Pamoja Ngabobo kuanzia asubuhi, watoto wa kike kwa wa kiume, ni shughuli gani wamezifanya? Lakini pia tunaona ni vyoo vinachimbwa, tujajua jumla ni vyoo vingapi. Karibu sana mwalimu.
Oh, thank you so much. It has been a beautiful day and a wonderful day. Since morning, our students from Pamoja Secondary School, they have been working throughout the street, helping the people to clean the environment, but also to help the elders to dig the toilets, those who have no and those who haven't, who have no ability to dig those holes. For instance, for today, we dug almost 3 holes and we have built 3 toilets throughout the whole village.
And all
Two of them are done while one of them is not yet because of the nature of the land, because it has igneous rocks, since the rocks are so hard, so they are still digging. But we hope that up tomorrow in the morning, that will be okay, and from the afternoon they will start to use those 3 toilets. Yeah, but the other students, they were cleaning the street around the shops where we used to buy our things as commodities, and we were giving education on how to preserve and to conserve the environment, and how the people can be educated on how to keep environment clean throughout the whole street. So this day has been wonderful, as all people were watching what our students were doing, and it has been a very, very good day since everyone has got an education about how to conserve the environment.
What was the idea?
The idea came from our leaders, especially to our headmaster. Headmaster is an environmental facilitator. Since
Mr. Johnny Pantaleo.
Mr. John Pantaleo, our fantastic headmaster. Yeah, he's the one who came with the idea, and the other ward leaders like the councillor and the ward director is the one also supported the idea, and we decided to cooperate together to facilitate and implement the idea to put into action.
Okay.
Yeah.
Okay, so what do you have to say?
Oh, I would like to advise the Ngabobo village that we should implement and implement the education and receive the skill that we got today from our students by transforming what they learn in practicals into what they learn in theories into practicals, so as we can produce capable and eligible student from our school. And also the neighboring schools should learn from us that we should not base in theories, but we should also consider practicals, since our students can become good people in the society and the remarkable ones at all.
Thank you so much, sir.
Thank you too.
Asante mheshimiwa mwandishi wa habari. Mimi jina langu naitwa Isaya Laiza, ni mwanajamii wa kata ya Ngabobo. Kijiji tuliopo ni kijiji cha Oltepesi. Sisi kikubwa kama wanajamii, kikubwa kwanza tuwashukuru wanahabari, maana huku kwetu ni sehemu ambapo imekaa muda tunaona watu kama nyie, kitu cha ajabu sana. Maana sisi hatuonage waandishi habari huku, lakini kwa kuwa kwa niaba hii shule yetu ambapo inafanya mambo makubwa, leo tunafurahi kwa kuwaona nyie waandishi habari. Na kikubwa sana kama sisi wanajamii tunawashukuru sana hii shule yetu Pamoja, shule yetu ambapo imefanya kitu ambapo sijajua. Maana sasa hii ni kitu ambapo ni kazi ya Mungu. Maana sasa mpaka mwalimu mkuu aruhusu watoto waje afanye usafi kama hii na kuwajengea watu wasiokuwa na uwezo machoo, ni jambo la kumshukuru sana. Kwa hiyo kama sisi wanajamii tunarudisha shukurani kwa Mungu kuwa Mungu ambariki na aendelee kumpa nafasi, kwa sababu anachofanya anafanya kazi ya Mungu. Maana hii sio kazi ya shule tena. Amezidisha zaidi. Hii ni kazi ya Mungu.
Kwa hiyo kikubwa sisi tunamshukuru kwa kazi anayefanya, ameamua kujitolea kwa hali na mali. Kwa hiyo sisi kikubwa tunamshukuru sana. Na tunawashukuru pia waandishi habari kwa kuja kuangalia nini kinachofanyika. Maana shule nani choo tatu kwa kufanyika kwa siku moja ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kikubwa tunamshukuru sana na tunawashukuru na nyie pia. Ndio.
Unatarajia, unatamani nini ama una kipi cha kuambia labda hata serikali ama shule kwa ujumla? Kipi unatamani kifanyike katika kata hii ya Ngabobo au katika kijiji hiki? Umesema kijiji gani?
Oltepesi.
Ehe, kipi unatamani kifanyike na kiendelee kufanyika ili basi wananchi pia muweze kuwa katika hali nzuri?
Kikubwa sisi kama wanajamii, kitu ambapo tunashauri serikali waangalie, hii ni shule ya wafugaji. Kwa hiyo hii ni shule ambapo inatakiwa iangaliwe kwa jicho la pili, kwa sababu mwalimu aliopo ni mwalimu wa kipekee. Kwa hiyo akipewa kwa nguvu kidogo, huyu ni mtu ambapo anastahili kuangaliwa kwa jicho la pili, kwa sababu ni mtu mwenye bidii, anafanya kazi zaidi ya kazi ya nyumbani kwake. Kwa hiyo ni mtu anajitolea, anafanya kazi mpaka wenyewe sisi wananchi tunamuonea huruma. Tunashindwa la kufanya, lakini sasa tunamwachia Mungu. Inabidi kuna kitu ambapo ukiangalia mtu nashindwa la kusema, lakini kwa kuwa ni kazi ya Mungu tunamshukuru tu. Basi.
Haya, tunakushukuru sana.
Kikubwa. Ndio.
Naamini wahusika, viongozi husika watakuwa wamesikia, lakini mwalimu husika atakuwa amesikia pia.
Ndio.
Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana na sisi.
Haya, tumeshakaribia na tutazidi.
Karibuni Oltepesi. Karibuni pamoja.
Asante sana.
Ndio, karibuni sana.
Haya. Haya, mtazamaji wa Homeland TV, naamini umeweza kumsikia miongoni mwa wanajamii ambao wanazidi kuappreciate na kupongeza kile ambacho kinafanyika na kupongeza kile ambacho serikali inakifanya, lakini kupitia mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo kwa kuwawezesha wanafunzi hawa basi kuweza kusaidia wanajamii katika hali ya kutunza mazingira katika wiki hii hapa ya mazingira, na kama nilivyosema, kesho ndiyo kilele chake. Sasa usikose kufuatilia matukio haya, tutaendelea kukuletea matukio haya. Nyuma ya kamera niko na mtu mzima Biz, lakini kameramani wangu hapa sio mwingine ni Rizwan. Biz, una kipi cha kuongea kuhusiana na hiki ambacho tunakifanya? Na mimi tunafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwajuza wananchi kwa kile ambacho kinafanyika katika kata hii ya Ngabobo.
Nachoweza kusema Dori, sisi Homeland TV tuko vizuri, tumejipanga, tumekuja Ngabobo kuja kuwakilisha, unavyosikia shangwe vibe, Headmaster yuko na vijana wake wana enjoy, shughuli imekamilika. Kwa hiyo it's all about love man.
Oh, yeah. Hata si wenyewe pia tunafurahia hilo.
Sana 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 sana.
Kwa sababu tuko kuanzia asubuhi na tunazidi kuhakikisha tutawasogezea kwenye YouTube channel yetu pale.
Updates zote, updates zote.
Yeah. Wewe endelea kusubscribe to YouTube channel Homeland TV ujeweza kujionea kila kitu.
Yeah, kazi kazi. Ya Homeland TV.
Hey, Rizwani, una kipi cha kuongea cameraman?
Yeah, kwa kweli kwanza ni jambo ambalo tunalifanya ni jambo kuwafikishia wanajamii kwanza juu ya masuala mazima ya maendeleo na juhudi zinazofanywa na viongozi wetu wa mashuleni. Kwa hiyo sisi kama Homeland Media tuko tayari kuwasogezea nyinyi karibu vitu kama hivyo ambavyo inabidi viwe mfano wa kuigwa.
Sawa sawa.
Yap, asante.
By the way, usisahau tupo na the best female presenter in A-Town, Dolphesi, au sio?
Haya. Yeah, ndio mie.
Yeah, man.
Asante sana mtazamaji wa Homeland TV, endelea kutucheki pale YouTube, lakini pia tutapata fursa ya kuongea na wanafunzi baadhi hapa tutazungumza nao waweze kutuambia kwanza wanajisikiaje kuanzia asubuhi wanapiga kazi, lakini na tumesikia shangwe hii inaashiria kwamba wamekamilisha kile ambacho walikuwa wanakifanya. Kwa hiyo tutapata muda wa kuzungumza nao, endelea tu kufuatilia.
Majina naitwa Yusuf Leonard, ni mshiriki katika ujenzi wa choo.
Yusuf, uko kidato cha ngapi?
Niko kidato cha 4.
Ehe, leo zoezi kwanza ilikuwaje? Ratiba ilikaaje kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mmefikia hapa?
Tulikuja mapema asubuhi hapa, tumeshirikiana kuchimba shimo kwanza, alafu tukaanza ujenzi. Tumetumia mbao kujenga na katani.
Kila kitu mmekifanya wenyewe kama wanafunzi ama mlikuwa na mtu mwingine ambaye labda ni mtaalam wa kujenga alikuwa anawasaidia?
Tumeshirikiana na mzee wa hapa pamoja na mwalimu wetu aliyokuwa anatusimamia.
Kwanza nyie kama nyie mlikuwa mnajisikiaje wakati mnafanya hii kazi? Maana tunajua baadhi ya wanafunzi baadhi huwa wana kama ile hali ya uvivu, akifanya kazi anaona kama amechoka, lakini tunaona nyie bado mko active mpaka mida hii. Kuanzia asubuhi kama ulivyosema mpaka sasa hivi bado mnaonekana mko very active. Mlikuwa mnajisikiaje wakati mnafanya zoezi hili ama kazi hii?
Tunajisikia vizuri kwa sababu tumekuja hapa kumsaidia mzee Manake hapa hawezi kufanya kazi, kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tumekuja kumsaidia. Hivyo tumepambana hapa kumsaidia kwa sababu hiyo hawezi kufanya hivyo.
Ni zoezi la muda gani? Ni endelevu ama ni limeanza mwaka huu na mnatamani iendelee, muendelee kusaidia watu wengine ama?
Zoezi hili limeanza mwaka huu, ila tunamwomba mkuu wetu liwe zoezi endelevu. Kwa maana hiyo kila mwaka liwe linafanyika kuwasaidia watu wengi wa mahali hapa ambao wazee, hasa hasa wazee.
Nyie kama wanafunzi mnapofanya hizi kazi, kwa sababu hii ni mnasoma pia, lakini hii ni kwa vitendo mnafanya. Mnajisikiaje kwa yani mnapofanya hivi?
Tunajisikia vizuri manake pale shule kwanza inakuwa kama mazoezi, manake ni kazi nzito hii, kwa maana hiyo inatujenga kimwili zaidi.
Ukitaka nikikwambia utoe fursa ya kuwapa pongezi baadhi ya walimu wako ama mkuu wako, utawaambia nini kwa hiki ambacho wamekianzisha kwa mwaka huu katika swala zima la utunzaji wa mazingira ama wiki ya mazingira, na tunajua kesho ndio maadhimisho yenyewe?
Mimi nawapa tu nawashukuru kwa jambo walilofanya, manake hata hao wazee wanafurahia na sisi pia tunafurahi. Kwa hivyo zoezi iliyo endelevu.
Okay. Haya, asante sana. Okay, kama ulivyomsikia mwanafunzi huyu, ningemkaribisha mwanafunzi mwingine ambaye nilimpointi. Ningependa na yeye atu brief kidogo kwa hiki ambacho anaitwa nani alitoka kuzungumza? Yusuf. Ubrief kile ambacho Yusuf alikizungumza. First of all, can you introduce yourself? What's your name?
My name is Kevin.
Kelvin.
Yes.
Okay, what do you have to say about what you did today?
Oh, today from morning, since morning we have been here purposely for making the toilets for our elders in nearby societies, and we have almost from morning have been here working and struggling, and we have just used our own skills, just trying to do by just the appearance of here. We have been with our teachers and also our headmaster from morning. Our headmaster have just been trying to be near by the society, especially leaders. Therefore, people from this area, they should learn more and be educated, that when they take pupils or students in school, not only purposely for studying, but also they should know how to do other physical activities, not only studying, but also having many activities doing in the society, so that at the coming days they should become better and live in peace in the society.
So by doing this is the way of inspiring some other student who doesn't want to take their children to school just because they think when they go to school they only learn. Eh?
Yeah, this is one of the way that people they will learn more and know the importance of education, and know when they take their students to school, not only to study, but they should know how to conserve the environment and how should they improve by making the safe place for putting their properties, like digging holes of putting the rubbish surrounding the environment.
Yes.
Therefore, they learn more and know the importance of education, so that it will become important, so they will get some of the importance from the students.
Okay, mtazamaji, kama ulivyosikia basi nimezungumza na wanafunzi hawa na moja kwa moja kama unavyoona choo hiki kimekamilika na ni jitihada na nguvu za wanafunzi wa shule ya sekondari pamoja Ngabobo. Mwalimu mkuu yuko hapa, ameshuhudia jinsi wanafunzi wake wanafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ni jioni, na ameshuhudia jinsi ambavyo wameweza kukamilisha. Labda mwalimu, una machache yapi ya kuzungumza kuhusiana na siku ya leo? Kwanza hongera mwalimu, umeupiga mwingi pia.
Asante sana.
Sawa sawa, una kipi cha kuzungumzia kwa hiki ambacho kimefanyika kwa wanafunzi wako?
Asante sana mtangazaji. Mimi kwanza binafsi namshukuru Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kuona siku ya leo. Lakini pili, nawashukuru pia hata wazee wetu ambao walitukubalia tulipokuja kukagua nyumba hii mara ya kwanza, tukaangalia, tulikuwa tuna lengo la kuotesha miti mahali hapa. Lakini baada ya kuangalia mazingira haya, tukaona kwamba hawa wazee wanahitaji choo kwa sababu hatukuona shimo la choo. Na tukaona kwamba kweli Ni wana umri mkubwa na hawawezi kuchimba shimo la choo. Kwa hiyo tukaona kama shule tuwatumie vijana wetu wanafunzi waje siku hii ya mazingira kuchimba choo kwa ajili ya hawa wazee wetu. Lakini haya wanayofanya hawa wanafunzi ni mambo ambayo wanayajifunza shuleni. Jambo la kwanza, wanajifunza mada za geography inayohusiana na masuala ya utunzaji wa mazingira. Na utunzaji wa mazingira unaendana pamoja na ujenzi wa VYOO. Kwa sababu kama mtu hana choo anaweza akajisaidia nje. Kwa hiyo mazingira yanaharibika. Lakini kama choo imejengwa, tutakuwa tumetunza mazingira. Kwa hiyo wanafunzi pia wanajifunza kwa matendo. Lakini pili, kwenye somo la civics wanajifunza habari ya namna ya kuwasaidia wale watu ambao wanahitaji huduma. Kwa mfano, sisi tumetumia upande mmoja wa wazee. Tumetoa huduma kwa wazee ambao wao nguvu zao zimeshaisha, lakini sisi tuna vijana ambao wana nguvu, wanakuja kusaidia hawa wazee. Na hao wakimaliza shule hawatakaa kwenye nyumba zao. Akiona nyumba ya mzee fulani iko hivi, anahitaji fulani, atasaidia. Kwa hiyo lengo letu kubwa kama shule ni kubadilisha jamii, kama kauli mbiu ya shule yetu inavyosema kwamba ni kubadilisha kwa kutumia elimu kubadilisha jamii. Kwa hiyo tunasema kwamba education for community transformation. Kwa hiyo leo tulichokifanya hapa pia ni kubadilisha jamii kwa kutumia elimu. Lakini elimu pia ni kwa kupitia pia hawa watoto, kwamba leo walipokuwa wanafanya hii kazi wanafanya kwa furaha. Mpaka sasa hivi hakuna aliyechoka. Na pia huyu mzee alisema kwamba watakapoondoka atawatemea mate, maana yake baraka. Kwa hiyo maana yake hata hawa watoto watabarikiwa kizazi na kizazi. Na tunachotaka kujenga kwamba jamii yetu sasa hivi imeingiliwa na utandawazi. Na huu utandawazi inaweza kawaharibu kama hatutachukua hatua. Tunachotunza sasa hivi ni tunu ya utamaduni wetu kama sisi wa Afrika, tusaidiane. Kwa hiyo tunajenga kwa hawa watoto na shule iko pale kwa ajili ya kusaidia jamii. Hilo ndio lengo kubwa ambalo tuliona kama shule, tuwashirikishe watoto wetu washiriki kwenye shughuli za kijamii. Asante sana mtangazaji.
Asante sana mwalimu. Haya mtazamaji, muda si mrefu basi tutakuletea tukio zima katika channel yetu. Usiache kusubscribe pale, tutakuletea tukio zima la uzinduzi wa choo hiki ambapo basi utaweza kujionea picha kamili na utashangaa jinsi ambavyo jitihada za wanafunzi hawa zimeweza kufanyika hapa. Mimi ni Jenny Silayo, nyuma ya kamera yuko Biz pamoja na Rizwan. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu Homeland TV, lakini pia Triple A FM tutakuletea matukio mazima kuanzia Jumatatu pale. Usiache kusikiliza redio yako. Mtazamaji, babu hapa anabariki kwa Kimasai, anabariki watoto wake, wajukuu wake ambao wamefanya kazi kubwa ya kumjengea choo, lakini pia hata mimi, sisi watangazaji wa Homeland TV tunazitaka hizi baraka. Karibu babu.
Nkera ainei kunyinyik, entasupa, poleni, kwade, mibariki ntae Enkai, entaa lolosho, entaa lenkai, entaa koimerek, entaa oldonyo orok, metang'uarra ntae olosho, entang'uar sii ntae iyiook, entaa ildakitarini, entaa sikerin, entomitu olosho, entaa iljeshi, entaa ildakitarini loo sipitarini, loo nkishu, enteng'eru emelok. Meshomo taa Enkai aisho ntae sidan, entaretoki iyiook tenkarna Enkai tolosho lang'. Mibariki Enkai sekondari ang', mibariki Enkai, nibariki Enkai irmalimuni lang', mitagolo Enkai ntae nkaik torkalamuni metosidana, metanana, mibariki ntae Enkai naleng' enchuro.